Haya ninapita tu, hali ya sasa.
Inapita tu, msingi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Silalamiki.
Kabisa kabisa kabisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha The Power of God, tumeenjoy sana, tumeenjoy kwa kweli.
Yeah.
Wimbo ni mzuri sana, au unaonaje mtumishi wa Mungu?
Yeah, sawa sana mzuri sana.
Kwa kweli wimbo ni mzuri sana, hakika nimebarikiwa sana na wimbo wa leo. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha The Power of God, ni siku nyingine tena tunafurahi na tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai na uzima siku ya leo. Natumaini wewe hapo ulipo ni mzima wa afya, hivyo unapaswa kumshukuru Mungu kwa maana wapo wengi ambao wanaumwa, wapo wengi ambao wapo hospitalini hawajaamka vizuri siku ya leo, wengine wanaumwa, wengine wameenda makazini wamepata ajali. Hivyo yote ni mapenzi ya Mungu, lakini unapaswa kumshukuru Mungu wewe ambaye amekupa uzima na uhai siku ya leo. Na kama unavyotuona hapa mbele, sisi sio wageni sana katika macho yako. Huyu ni mtumishi wa Mungu Bwana Daud Mbalale, mtoto wa mtumishi Prophet Mbalale. Mimi hapa naitwa Colman Swai, ni host wako kila siku katika kipindi chetu cha The Power of God. Leo hii tumekuja na mengine mapya, hivyo ningependa utupe masikio yako na macho yako upate kututazama na kutusikia katika kipindi chetu siku ya leo. Tumekuja na kitu kipya. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana na mtazamaji anapata kutuona sasa hivi na kutusikiliza. Napenda kukukaribisha tuanze kipindi chetu.
Asante sana.
Hiyo ndio kabisa.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Kama unaandika huko mahali hapo, andika kichwa cha ujumbe unaosema umetengeneza vipi msingi wako kwa habari ya mwaka huu 2018. Umetengeneza vipi msingi wako? Msingi ni nini? Msingi ni kile kitu cha kwanza cha mwanzo ambacho unatarajia kukifanya. Cha mwanzo kabisa, kabla kama unatarajia kufanya biashara, ni mwanzo kabisa, mwanzo kabisa, kabla biashara yako haijakuwa, haijaenda mbali sana. Ila kile kitu cha kwanza ule ni msingi wako.
Ndio.
Inategemea umetengeneza vipi msingi wako. Kama msingi wako hauko imara, basi unachoenda ukijenga huko juu ni lazima kitadondoka, ni lazima kitaharibika.
Aha. Aha.
Mfano wenyewe kwenye nyumba tu ya kawaida, mtu anavyojenga nyumba ni lazima ajenge kwanza msingi, msingi wake uwe imara kwa kiasi cha ile nyumba ambayo anataka kuijenga.
Ndio. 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 Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo ategemea na msingi wako ambao umeijenga.
Aha. Aha, mfano wako ni mzuri sana ndugu Daud Mbalale.
Ya.
Nimeupenda sana na somo la leo nahisi ni zuri sana. Ni zuri sana endapo utalifuatilia sasa wewe mtazamaji upate kujua msingi ni nini, upate kujua huu msingi unajengwaje, eh? Ni zuri sana siku ya leo. Umesema msingi ni kile kitu ambacho unaanza nacho, ni kitu ambacho kinaanza. Ukatolea mfano kwa mfano nyumba inaanza kujengwa msingi ndio inaendelea, tofali zinapanda juu mpaka inajengwa inakuwa nyumba. Shule ya msingi, nasikia shule ya msingi na ule si ni msingi, labda umepata elimu kwanza ya msingi, yani ni msingi wako unaanza nao.
Ya. Msingi wako wa maisha, msingi wako wa kile kitu cha kwanza kufanya.
Aha. Aha.
Msingi ndio kitu cha muhimu sana.
Vizuri sana ndugu mtazamaji, utakuwa umepata uelewa japokuwa kwa ufupi tu, lakini bado tunazidi kuendelea. Karibu sana, tuendelee na kipindi chetu.
Asante. Kama vitabu andika katika kichwa cha ujumbe kama nilivyosema, umetengeneza vipi msingi wako kwa habari ya mwaka huu 2018.
Ndiyo. Ndiyo.
Pengine unasema mambo yamekaza, lakini nategemea na msingi wako uliotengeneza. Somo andika Waebrania 11:1.
Ndiyo.
Waebrania 11:1. Kama kitabu au Biblia hapo ulipo, fungua Waebrania 11.
Ndiyo.
Waebrania 11:1 inasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa sawa.
Imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo msingi ni kile kitu cha kwanza.
Ndiyo.
Kama unataka kufanya biashara, unatakiwa uwe na imani ya biashara ambayo unataka kuifanya.
Ndiyo. Sawa.
Imani kwanza, imani. Msingi weka katika Bwana kwanza.
Imani ni kuwa na hakika mambo yatajua mabaya mambo. Hauoni biashara kwamba itaenda kukua, lakini una imani. Kitendo cha kujenga msingi, unaamini kwamba unaenda kujenga nyumba katika huo msingi, na ndio maana unajenga msingi.
Kabisa kabisa kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata imani unaamini kwamba unaenda kufika hatua fulani, kama biashara unaenda kuwa mfanya biashara mkubwa sana.
Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Ndio maana umeanzisha biashara, unaamini katika biashara ile pale utakuwa utafanikiwa.
Eh. Sawa sawa.
Huo ndo msingi.
Ndio.
Pengine umepata fedha, msingi wako ni huo fedha ambayo unataka kuweka katika biashara yako.
Ndio. Ndio.
Inategemea na msingi gani uliojenga mwaka huu. Watu wanasema mambo yamekaza, na ukiwekea msingi wa mambo yamekaza, yatakaza katika maisha yako, yataendelea kukaza hivyo hivyo.
Kabisa.
Maana mawazo, Biblia inasema Mungu anajibu kabla unapowaza tu, kabla hujaomba Mungu anajibu. Kwa hiyo unawaza kwamba mambo yamekaza, unawaza siwezi kufanikiwa, Mungu kashajibu. Maana Mungu anachukulia hayo ni maombi, mawazo Mungu anachukulia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inategemea umewaza nini kwa habari ya biashara yako.
Wanasema unachokinena ndicho kinachokuwa.
Ya ndicho kinachukua. Kwa hiyo inategemea umewaza nini kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya biashara yako. Inategemea msingi gani umeujenga.
Mm.
Isaya 66:14 nitasoma kwa jina la Yesu. Nasema, nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi.
Ndio.
Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi, na mifupa yenu itasitawi kama majani mabichi. Nanyi mtaona na mioyo, mifupa ni nini?
Mm.
Mifupa yenu itastawi kama majani mabichi.
Ndio.
Mifupa yenu ni pengine ile biashara ambayo unataka unaiona haitakufanikisha.
Mm.
Pengine unataka kufungua hata biashara ndogo, hata kuuza sambusa, chapati, biashara yoyote ile unataka kufanya. Alafu unaona kwamba unaona pengine umefungua biashara, mfano umefungua biashara, una biashara unaifanya, alafu unaona biashara yako haistawi.
Ndio. Mm.
Kaza moyo, amini kwamba itastawi, maana Biblia inasema nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi. Kwa nini? Kwa imani, ukiamini kwamba Mungu anafanya kupitia biashara.
Ndio.
Basi asifiwe sana. Kwa imani.
Amen.
Unapoendelea kusoma, na mifupa yenu itastawi kama majani. Mifupa ni kile mifupa, pengine biashara ambayo haikui, hiyo ni mifupa. Mungu, ni shida iliyo ndani yako, hiyo ni mifupa.
Ndio.
Pengine unaumwa, una ugonjwa, huo ni mfupa. Lakini Biblia mifupa yenu itakuwa kama majani, yani mifupa yenu itastawi. Yani hiyo biashara yako ambayo unaona kwako ni mifupa.
Mm.
Ukiamini kwa Mungu anafanya, Mungu anaenda kuinua biashara yako, inakwenda kustawi kwa sababu umeamini tu, mifupa inabadilika inakuwa.
Aha. Sawa sawa.
Ya Bwana Yesu asifiwe sana.
Aha, sawa sawa.
Ukiendelea mbele kusoma sasa, na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake, naye atawaonea adui zake ghadhabu.
Nashukuru sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Mkono wa Bwana utaonekana.
Ndio.
Kwa nini? Kwa wale watumishi wake.
Ndio.
Ukimwamini Mungu unafanyika kuwa mtumishi katika serikali ya mbingu. Kwa hiyo unakuwa wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu unamwamini Mungu, na Mungu anaamini na Mungu anawajibu watumishi wake.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kumwamini Mungu tu, Mungu atafanya. Basi wewe amini tu, unatakiwa uamini tu, Mungu atafanya, na Mungu ndio atafanya katika biashara yako, na Mungu ndio atafanya katika kazi yako.
Aha.
Ni kitendo cha imani tu. Kwa hiyo kichwa cha ujumbe nilichokitaja pale, Biblia inavyosema sana sana.
Aha. Aha. Sawa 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 sawa, Bwana Daud Mbalale, kwa somo lako zuri sana siku hii ya leo. Umesema kwamba msingi ni nini? Ukafafanua kwamba msingi ni kile kitu ambacho mtu anaanza nacho. Ukatolea mfano kwamba hata ujenzi unaanza msingi, ndipo unaendelea kupandisha matofali mpaka inakuja kuwa nyumba na kamilika. Ukatolea mfano mwingine wa pili kwamba mtu anaanza kusoma elimu ya kwanza kabisa shule ya msingi, ndio maana ikaitwa shule ya msingi, ndipo anapata mwanga wa kuendelea na masomo yake mpaka anaenda sekondari mpaka chuo kikuu. Vizuri sana. Umegusia pia swala la imani, ukasema pasipo imani huwezi kufanya chochote. Ukiwa na imani, ukachukulia mfano katika biashara, ukasema unaweza ukafanya biashara, lakini ukiwa na imani na kile kitu ambacho nakifanya, hususan ni biashara, unaweza ukatajirika ukapata faida nyingi sana, ukaendeleza mtaji wako vizuri sana. Nadhani ndugu mtazamaji utakuwa umemwelewa kabisa Bwana Daud Mbalale katika somo hili letu la leo.
Kifunguo katika kitabu kile cha Yohana 15:7.
Ndiyo, ndiyo.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote lile, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa imani tu, kama unaamini mwaka huu, watu wanasema kwamba mwaka huu mambo yamekaza sana, mambo yamekaza sana, lakini wewe unaamini nini moyoni mwako?
Ndiyo.
Unaamini nini? Ukiamini mambo yamekaza sana, yatakaza katika maisha yako na ataendelea kukaza.
Ndio.
Kama unaamini mambo hayajakaza, maana katika ufalme wa mbingu sisi sio watu, Biblia inasema sisi sio watu wa dunia hii. Sisi tunapita tu. Sisi ni watu wa dunia nyingine, katika ufalme mwingine, ufalme wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika serikali yangu sijaona Mungu anachoshindwa. Naona kila kitu Mungu anashinda tu.
Ndio.
Mungu wangu hajawahi kushindwa hata siku moja. Mungu wangu anashinda tu. Kwa hiyo inategemea na unaamini nini. Mwako mambo yamekaza, lakini unaamini nini kwako?
Amen.
Unasema nini kwa habari ya kazi yako? Mimi nakushauri usione hicho watu wa dunia wanavyoona. Ona kwamba mwako mambo hajakaza na Mungu atafungua biashara. Hata kama alikuwa amekaza, kwa sababu umesema hajakaza, kwa imani Mungu anafungua, yanakuwa mepesi katika maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana. Kama unataka kutujua au unataka kuwasiliana nasi, wasiliana nasi kwa namba hizo hapo chini. Kama unataka kujua huduma ambapo ilipo, huduma ya Mto Kebali ambapo ipo pale opposite na Tanganyika Packers, jengo hilo hapo mbele yenu, soma hapo kama mnavyoliona hapo mbele ya ukitaka kupata na mtumishi wa Mungu ambaye tuko chini yake, Nabii Prophet Clayton Mbalale, kama unavyoona kazi yake Mungu anavyofanya pamoja naye.
Ndio. Ndio. Kama unavyoliona hapo. Ndio. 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 Ndio.
Huko muujiza wako, karibu sana mahali pale, tunakukaribisha sana, tunakukaribisha sana. Asanteni, asanteni sana.
Aha. Nashukuru sana Bwana Daud Mbalale. Nashukuru sana kwa somo lako zuri sana siku ya leo. Msingi ni nini? Ndugu mtazamaji, tunashukuru sana na muda umetupa mkono, ningependa kumaliza kipindi chetu. Na najua kwa somo letu la leo msingi, kuhusu msingi. Wengi huko mtaani, wengine tunasikia misemo mbalimbali katika mitandao ya kijamii, vyuma vimekaza. Vyuma vimekaza. Daud Mbalale anakwambia usiseme vyuma vimekaza. Imani yako wewe ni nini? Kitu ni kimoja tu, kumtumikia Mungu na kuamini Mungu basi. Mimi ni host wako, naitwa Honest Swai. Nilikopo na Bwana Daud Mbalale hapa. Sisi sio wageni sana.
Ya
Pengine utashangaa kwamba huyu leo amefundisha neno hili, kesho ndafundisha neno hili. Usishangae, ni jambo la kawaida. Tupo hapa kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu, kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu na kwa ajili ya kuelimisha jamii, hususan vijana mbalimbali.
ya
Maana sasa hivi vijana ndio wanaharibika, japokuwa sio wote, lakini kwa kutokana na mfumo wa maisha yetu sasa hivi maadili yamekosekana sana, hususan kwa vijana. Tupo hapa kwa ajili ya kufundisha vijana. Sio kwamba sisi tunajua sana, sisi wenyewe pia ni vijana, lakini tupo kwa ajili ya kukuelimisha wewe kama kijana mwenzetu.
vijana tuliokoka na tunamtumikia Mungu aliye hai.
Amen. Kwa hiyo usisite kututafuta kama alivyosema Bwana Daud Mbalale katika mitandao ya kijamii pamoja na namba ambayo hiyo hapo imejirudia hapo chini katika skrini yako. Utatupata moja kwa moja kwa ushauri na mambo ya kiroho na mengine mengi. Nashukuru sana kwa utazamaji wako, nashukuru sana kwa usikilizaji wako, nashukuru sana kwa muda wako ambao umeutenga kutusikiliza sisi, na kushukuru sana na napenda kukuaga. Bye.
Bye.
Tukutane katika kipindi kijacho cha The Power of God.
Of God.
To the Most High God. Mm. Yeah. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi. Hallelujah. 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 Mwokozi.